Wahamiaji haramu 660 wanaswa mkoani Mwanza. Jaji Kakolaki awafunda mahakimu. Vikao vya mirathi leo Amani. Ngorongoro kunufaika na chujio la kutibu maji. Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV. Ni wakati mwingine tunakutana tena hapa kwa ajili ya kukufungulia yale ambayo yamejiri kwenye vichwa vya magazeti, ikiwa leo ni Februari 11 mwaka wa 2022, siku ya Ijumaa. Na kama ilivyo kawaida, magazeti ambayo tumekusanyia kwa siku ya leo ni pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kulisahau gazeti la Mwananchi, vile vile gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limetufikia. Vile vile tu niendelee kukusihi usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, lakini kule YouTube tunapatikana kwa anwani ya AQ Online TV. Huko kuna habari, taarifa, matukio, hutuba za siku ya Ijumaa kama hivi leo, lakini pia vile vile kuna darsa mbalimbali ambazo utakutana nazo huko. Jina langu ni Ramadhan Jande. Moja kwa moja tuende kuanza na gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wa mbele kabisa, habari ambayo imepewa uzito ni serikali yafungua milango, yatoa leseni mpya kwa magazeti yaliyofungiwa. Nape atangaza nia ya marekebisho ya sheria za habari. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 5. DPP asema ushahidi ulikuwa dhaifu mauaji ya askari. Kwenye ukurasa wa 4 utakutana na habari hiyo. Majaliwa afunguka mabasi mikoani kusafiri usiku. Hii utaikuta kwenye ukurasa wa 3. Shahidi akwamishe tena kesi ya Mbowe. Kwenye ukurasa wa 2 kuna taarifa hiyo. Simu janja lifti zatajwa kichocheo cha maambukizi ya ukimwi. Ukurasa wa 14 na wa 15 utakutana na makala ndefu kabisa kuhusiana na hilo. Ni kupeleke kwenye vichwa vya ndani sasa, na kwenye ukurasa wa 2, Tanzania yatamani viwanda vya magari. Kutokea kwenye ukurasa wa 3, serikali kulia na wapandisha bei. Lakini ukurasa wa 6, kizazi cha dijitali chaelezwa changamoto katika uandishi. Na Nai ang'atuka ukurugenzi TPSF. Lakini kwenye ukurasa wa 7, wahamiaji haramu 660 wanaswa mkoani Mwanza. Jaji Kakolaki awafunda mahakimu. Lakini pia kwenye ukurasa wa 22 utakutana na taarifa ya DCB kukuza uchumi wa bluu Zanzibar. Vikao vya mirathi leo Amani. Ngorongoro kunufaika na chujio la kutibu maji. Sekondari Mawenzi ya kwanza kuunganishwa kidijitali. Na hivyo ndivyo ambavyo nimemaliza kukufungulia na kukuletea kurasa kwenye gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Kwa taarifa za undani zaidi, basi pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Nilikamate sasa gazeti la Nipashe, habari ambayo imepewa kipaumbele. Magazeti maarufu yatoka kifungoni, yapewa leseni papo hapo, wadau wafunguka sheria vyombo vya habari kufumuliwa. Ukurasa wa 2 na wa 4 una taarifa hiyo kwa undani zaidi. Wabunge wavutana kuhusu sakata la Ngorongoro. Kwenye ukurasa wa 5 kuna habari hiyo. Shahidi aliyeugua kizimbani akwamisha kesi ya Mbowe. Kwenye ukurasa wa 2 kuna habari hiyo, lakini kuna habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi mbalimbali mara baada ya kuwasili jijini Paris, Ufaransa siku ya jana kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi ya serikali utakaojadili rasilimali bahari duniani. Tukichana na habari hiyo, wanafamilia WAUAWA madai ya wizi wa pikipiki, ukurasa wa 3 una taarifa hiyo. Na sasa nikupeleke kwenye kurasa za ndani kutokea kwenye ukurasa wa 3, Majaliwa aagiza hatua upandishaji bei bidhaa. Lakini pia kwenye ukurasa wa 4, sheria vyombo vya habari kufumuliwa, hospitali ya Mloganzila yapata ithibati kimataifa. Kwenye ukurasa wa 5, miradi ya NHC iliyokwama kuendelezwa. Lakini kwenye ukurasa wa 7, habari za kitaifa, madereva waonywa juu ya ukwepaji kulipa kodi, uwekezaji utalii maeneo mengine wapendekezwa, serikali yaombwa kuziwezesha asasi hamasa chanjo uviko 19. Kwenye ukurasa wa 8, Tanzania yaiunga mkono hifadhi ziwa Tanganyika, benki za mwaga madawati ya milioni 472. Kwenye ukurasa wa 9, chakula bora shida kwa wajawazito wa Kigoma.
Lakini pia neema ya maji kwa wawekezaji viwanda yaja. Taarifa kutokea kwenye ukurasa wa 10, ataka vifaa vya maabara shuleni, mabwawa halmashauri kufanyiwa tathmini, polisi inatosha usimamizi wa kampuni ulinzi. Benki ya Covenant yaendelea kufilisiwa. Habari kutokea kwenye ukurasa wa 15, habari kutokea jiji la Dodoma. Jiji lapewa maelekezo upandaji miti, jukwaa la shtukia miradi ya kilimo, ataka kuleta mabadiliko chanya ukatili wa kijinsia. Ukurasa wa 16, habari kutokea mkoani Mbeya. Waathirika 170 dawa za kulevya waacha dawa na kukimbia kliniki. TAKUKURU yapokea taarifa 109 za rushwa. Waliofeli darasa la 7 wapelekwa VETA. Habari kutoka kule Zanzibar, ukurasa wa 17. Taasisi ya Turki kuanzishwa kusaidia yatima. Othman ajivunia uzoefu serikalini. KMKM yaokoa mabaharia mafuta katika jahazi lililozama baharini. Lakini kwenye ukurasa wa 19, habari za kimataifa, waziri mkuu Libya anusurika kuuawa. Uganda yasema agizo la ICJ la kulipa fidia halikufikiwa kwa haki. China yaitaka Marekani iondoe vikwazo kibiashara. Mkuu MFDC aishutumu jumuiya ya ECOWAS. Na hivyo ndivyo ambavyo nimemaliza kwenye gazeti la Nipashe. Nilikamata sasa gazeti la Habari Leo. Habari ambayo imepewa uzito nayo ni serikali yatoa tamko vibali ajira wastaafu, habari ambayo ipo kwenye ukurasa wa pili. Daktari wauguzi watano wahojiwa kifo cha mtoto, habari ambayo utaipata kwenye ukurasa wa 3. Serikali yakumbushwa uharaka bima ya afya kwa wote, habari ambayo ipo kwenye kurasa za ndani. Mwelekeo mpya sekta ya habari, serikali yafungulia magazeti 4, wadau wapongeza, ukurasa wa 3 una habari hiyo. Bandari ya Mtwara yaongeza ufanisi kuhudumia mizigo, kwenye ukurasa wa 4 kuna taarifa hiyo. Mume kortini kwa kutelekeza mke na watoto 7, kwenye ukurasa wa 17 kuna taarifa hiyo. AFDB yasifu utendaji wa Rais Samia, ukurasa wa pili utakutana na taarifa hiyo. Nikupeleke sasa kwenye kurasa za ndani na kwenye ukurasa wa 3, bunge kupata naibu spika siku ya leo, waraibu 200 kupatiwa maarifa ya kuishi, hakuna mpango kuigawa TANESCO, Majaliwa ayasema hayo. Jaji mkuu awataka majaji wafawidhi kujipima. Waziri ataka kikao sheria ya huduma ya vyombo vya habari, na nai ajiondoa TPSF. Maiti zatumika kubeba dawa za kulevya. Habari kwenye ukurasa wa 5, chifu asema kauli ya Polepole kuhusu wao haina mashiko. Kwenye ukurasa wa 7, TANROADS TARURA watakiwa kukagua barabara zote mikoani, mahakama kuamua hatima ya Lipumba CUF. Brass TEA zaingia makubaliano kusambaza kompyuta shuleni, miradi ya NHC iliyosimama kuendelezwa. Kwenye ukurasa wa 8 kuna habari inayosema vijana wenye vigezo wahakikishiwa mikopo, mkazo kutiwa masomo ya ziada ya kazi, kiwanda cha kuzalisha glove cha kamilika. Kwenye ukurasa wa 15, TASAC yavijia juu vyombo vya mizigo vinavyopakia abiria, DIT yatengeneza mfumo nchi za East Africa kuratibu magonjwa. Timu yatumwa kuchunguza uvamizi wa wadudu Tarakea. Habari kutokea kule Rombo. Maagizo kamati ya bunge ofisi ya waziri mkuu yatekelezwa. Habari kutokea jijini Dodoma. Kwenye ukurasa wa 17, aburuzwa kortini kwa kutelekeza mke na watoto, habari ambayo tumekwisha iona katika ukurasa wa kwanza. Wasifu TRC kuanzisha usafiri Dar Mwanza kwa shilingi 27,000 tu. Serikali yajipanga kuuza hewa ya ukaa. Wizara yasisitiza matumizi ya falsafa ya Kaizeni. Kwenye ukurasa wa 19, Zanzibar waanza mchakato sheria mpya ya habari, wakulima watakiwa kujikita mazao ya viungo. Na hivyo ndivyo ambavyo nimemaliza kukuletea na kufungulia kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo ya Februari 11, siku ya Aljuma. Katika neno la siku, neno la leo ni kuambie tu kuwa usimwache anayekupenda kwa hadaa za anayekutamani. Uaminifu unaovunja leo utaulipa kesho kwa thamani ya majuto. Naam, ni kutakie tu asubuhi njema na uwajibikaji mwema wa majukumu ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari cha AQ Online TV, jina langu ni Ramadhan Jande.